Wachache waliomuona na kumsikiliza binti huyo miaka 13 wilayani Kiteto mkoani Manyara alivyokuwa akimweleza hakimu mkazi wa mahakama ya wilaya ya Kiteto Mosi Sasi jinsi alivyobakwa kwa zaidi ya mara mbili, walionekana kubujikwa na machozi. Ndiyo, kila kukicha vitendo vya ubakaji vimekuwa vikijitokeza katika kila kona ya nchi hii, na hata tukisikia zikichukuliwa hatua kwa vitendo hivyo, lakini swali langu hapa ni moja tu: ni nini sababu hasa ya watoto hawa tena wadogo wenye umri mdogo kabisa kufanyiwa ukatili huu? Hii ni tafakuri yetu si sote. Sasa katika mahakama ya hakimu mkazi hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, kijana mmoja aliyefahamika kwa jina la Elia Francis miaka 20 amejikuta mikononi mwa sheria akituhumiwa kumbaka mtoto wa miaka 13. Tukio hilo amedaiwa kulitenda mara kadhaa, na katika mahakama hiyo, kwa mujibu wa mwendesha mashtaka wa polisi Joseph James, wakati akimsomea mashtaka yake hayo mbele ya hakimu Mosi Sasi, alisema mtuhumiwa huyo alimbaka binti huyo zaidi ya mara mbili. Alisema mtuhumiwa Elia Francis miaka 20 alimbaka binti huyo wa miaka 13 kwa siku mbili tofauti, kinyume na kifungu cha 130 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili sura ya 16 ya kanuni ya adhabu. Alisema mara ya kwanza binti huyo kufanyiwa ukatili ilikuwa ni tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka 2022 na mara ya pili ilikuwa ni tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 2022, na mara zote hizo alidaiwa kumziba mdomo wakati akitenda tendo hilo. Binti huyo alimweleza hakimu akiwa hapo mahakamani kuwa matukio hayo mawili alitendewa akiwa nyumbani kwao, huku kijana huyo aliyedaiwa kufanya tukio hilo naye akidaiwa kuwa alikuwa ni mfanyakazi wa hoteli hapo nyumbani kwao. Hakimu Sasi alipompa nafasi kijana huyo kumuuliza maswali mlalamikaji hapo mahakamani, alitaka kujua kama wakati anambaka alipiga kelele na kuelezwa kuwa hakufanya hivyo kwa kuwa alizibwa mdomo. Swali lingine aliulizwa mtuhumiwa kuwa ni mara ngapi mlalamikaji huyo alitoa ushahidi wa uongo mahakamani na kujibiwa kuwa hajawahi kutoa ushahidi wa uongo mahali popote. Hivyo kesi hiyo imeahirishwa hadi tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 2022. Nikiripotia EATV saa 1 kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.